Tuambie Duma, kwanza kikao cha leo umekionaje?
Kikao kinaendelea vizuri na kiko vizuri na uzuri, mimi sio mhudhuriaji sana vikao kama umegundua, lakini Dr. Abbas ni miongoni mwa watu ambao ukiongea naye kitu akisema anafanya anafanya. Yeah.
Kati ya vitu ambavyo umeviraise pale ni pamoja na swala zima la app katika nani kazi zenu. Hebu tunaomba ulifafanue kidogo.
Na tatizo kubwa la app nyingi zinakuja Bongo, wanaletwa na watu, lakini hao watu wanaowaleta wengi wanakuwa sio sahihi. Kwa machoni wanaonekana na lengo zuri kwenye industry, lakini baadaye wanakuja tu kuchukua kazi zetu na kuondoka nazo. Lakini pia kama mtu anakuja na hapo hana hela, kwa nini huyo mtu? Kama sisi hapo sisi tunaweza kutengeneza za kwetu. Ndio maana mimi leo namiliki Duma TV. I like app kwa sababu naweka YouTube na wanalipa. Hata kama sio pesa nyingi, lakini bora ikae kwenye YouTube wangu ambao najua hii nitakaa nao milele na milele. Hapo muda wote anaweza kaondoka. Wakiondoka hapa tutapata wapi? Na mtu wa movie zako unaweza kumpigia simu mtu pa Ulaya atoe movie zako kwenye application umpate. Kwa hiyo ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo hata serikali waangalie hizi app ambazo zinakuja, wajue jinsi gani wanaziwekea mikakati ambao wasanii wanapata pesa ya kwanza na baada ya hapo ile endelevu ambayo wanataka wao revenue share. Lakini sio mtu anakuja tu nipe movie yako niweke tutalipana baadaye baadaye. Maana huyo hela hana ambayo hicho hata wewe unaweza ukafanya ikawa hivyo.
Umeongea kwa uchungu sana, inaonekana pia labda ilikufikaga, ilikupata. Mara mwisho labda ulilipwa shilingi ngapi?
Of course nimeshapoteza karibu dola 6,000 7,000 na kazi zangu ambazo kuna mtu alikuja akafungua kampuni yake, ni hivyo tukakubaliana, akaweka movie na baada hapo akachimba. Na sababu mimi ni wengi sana, lakini kaanza nikamwambia haina haja kuongelea sana. Sisi ni wapambanaji na hapa tuko vitani. Tuache kulalamika lalamika, lakini imefikia hatua tumepata sehemu sahihi ya kuongea hilo swala, lazima uonyeshe ile uchungu na machungu ambayo yapo. Na lengo kubwa kuonyesha kwa ma producer ndo tunaumia zaidi. Wasanii wanaigiza ushawalipa basi. Haiwezekani mimi filamu nishatengeneza milioni 20, alafu anakuja mtu anakuambia tuiweke tu, wakiangalia tunagawana. Who are you by the way? So ina pain.
Katika milioni 20 ukaambulia ngapi sasa tunataka tujue.
No, sijaambulia kitu, si nimekwambia filamu zangu za thamani karibuni ya milioni dola 6,000 kama milioni 12, ni filamu kadhaa ambazo tayari zilishauzwa. Kuna zile ambazo zishauzwa na miliki mwenyewe hakimiliki, kwa una uwezo kuweka kwenye hapo yoyote, au filamu ambazo zimemaliza mkataba sehemu zinarudi kwako, unaweza kuuza sehemu nyingine ya hivyo.
Okay. Tuje kwenye swala la wewe kuwa na hiyo YouTube yako na umesema utakuwa unauzia kazi zako huko. Vipi kuhusu wasanii wengine labda ambao hawana uwezo wa kuanzisha YouTube kama wewe? Uko tayari kupokea kazi zao?
Kwanza sijaanza kuuza rasmi. Hiyo ni malengo yangu ya baadaye. This time nafanya news kama nyinyi za entertainment, na kama mlisikia nilipigwa penalty na TCRA, lakini kwa sababu maisha kuna walimu na wazazi, unapofundishwa lazima ujue umekosea wapi ili maisha yaendelee. Kwa hiyo so far tunaendelea vizuri, Duma TV ipo on air na maisha yanaendelea na kila kitu kinakwenda vizuri. Yeah.
Umejifunza nini baada ya kupigwa fine?
Na nimejifunza vitu vingi, ndio maana sasa unasikia Duma TV inaendelea vizuri, lakini haina ile story za kijinga jinga au za kiuchafu chafu.
Kuna wataalamu ambao wako katika masuala ya habari au umechukua tu na wewe watu mtaani?
Nimechukua watu ambao wamesomea kabisa. Yeah. DSJ wapo pale na wanapitia kila kitu kwa umakini zaidi.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako labda?
Yeah, mimi nawapenda sana, wasubiri very soon kuna Duma mpya anazaliwa. Nadhani huu mwezi wa 12, mwezi wa 12 waambie kuna Duma mpya anazaliwa.
Tunafunga mwaka kwa kishindo.
Wasubirie tu, mimi sitakuongea sana. Nawapenda sana.